Niazime hela, wengine mnakimbia, najua hela mnazo, ila sasa jinsi ya kuja kumkumbusha DC kwamba alikuazima inakuwa mtihani. So na mtoto mwingine mgawane basi na yule pale mwenye mtoto.
Sana.
Ah, yule lakini mimi kwa
Huyu hatembei, haongei, haoni, ndio hivyo.
Mheshimiwa, maisha ya huyu mtoto huyu hadi hii nani ya wazee walishakuja tukakaa nao, lakini tukaona namna ya kumsaidia huyu mtoto imeshindikana.
Miaka 7 na miaka 5.
Hatembei, haoni, hasikii.
Huyu nisikiza nani mtendaji. Huyu ni shule maalum. Hawa wanasoma kwenye shule maalum. Pale Ilala pana ile Ilala shule maalum. Hawa na maalum na walimu wao ni maalum kabisa.
Nilienda juzi, nimerudi mwezi wa
Ilala.
unaenda wapi? Da.
9, walisema yani bado hatembei.
Yaani pale ni maalum, kila kitu ni maalum.
Walisema kama angekuwa anatembea angesoma.
Alikuwa anatembea
Nilienda juzi tu ndio nimerudi.
Ah, lakini changamoto yake ni kwamba hasikii, haoni,
Haongei.
Sasa wako pale, wako hivyo hivyo, wako ambao hawasikii, hawazuri, hawaoni lakini
hazungumzi. Sasa anahitaji kusaidiwa.
Sasa akasema yani hatuwezi, yani uzito kama huu yani hatuuwezi.
wanatembea.
Ana miaka mingapi sasa?
Miaka 7 na miezi 5, 2011.
Tutajaribu kuwasiliana, tutafute namna ya kumsaidia. Kiaje.
Na kibanda changu hicho hapo pale tu nipo.
Kwa hiyo uko una watoto wangapi?
Huyu ni mjukuu, yani kuzaliwa kwake mwanangu alikuwa ameolewa Mtwara. Alivyokuwa ameolewa Mtwara, walivyoona amezaa hivyo akaanza kumsaliti mwanangu. Amemsaliti, amemsaliti, hamshiki hata huyu mtoto. Ikabidi mimi nikamwagiza nikamwambia rudi tu nyumbani, uje ufanyaje ukae tu nyumbani. Bahati nzuri na mbaya akabidi akaolewa hapo Chamwino. Mtoto nimemchukua alikuwa na miaka 5, miezi 5 huyu mtoto alivyomwachisha huyu mama yake. Akasema acha nikae naye. Baba mtu nikimpigia simu anasema mimi Msukule siwezi kumchukua. Juzi tu hapa nimepigia simu anasema Msukule siwezi kumchukua.
Babake anafahamika?
Anafahamika na namba zake ninazo. Yuko Mtwara. Yaani mnavyoniona hivyo ndio hivyo tena.
Anafanya kazi?
Mkulima tu anakuaga analima.
Mlichukulieni maelezo ya kutosha basi kwa mheshimiwa diwani na mtendaji.
Niwaambia tu hawa.
Chukulieni maelezo yani yawepo yake special, yani kama special case, alafu tuone.
Sawa sawa, tutafanya hivyo.
Sawa? Mnifikishie ofisini tuone namna ya kumsaidia. Na kama babake yupo naye na anafahamika,
Anafahamika tu na namba zake ninazo.
ana wajibu kwa mujibu wa sheria.
Sasa nikimwambia anasema Msukule. Sasa si Msukule amefanya wenyewe labda.
Sawa mama, basi hata niletea taarifa tutazidi kufuatilia. Mheshimiwa diwani na mtendaji.
Ah, sana. Yaani juzi kweli niliamua nichukue tu sumu nimpe huyu mtoto, ila nikarudi nyuma nikasema Mungu naomba nisamee.
Nitakuja ofisini tuwasiliane.
Kweli nilisema, ila nikasema Mungu naomba nisamee. Kweli haki ya Mungu. Niliongea tu ila nikaomba Mungu.
Ukifanya hivyo, yani kwanza hata kwa kusema tu hivi sasa hivi napaswa niondoke na wewe.
Ah, kweli sawa ni kosa kweli, lakini ila niliomba Mungu.
Umesikia? Kwa sababu ngoja nisikilize. Huwa ni kosa la jinai na ni duniani na mbinguni.
Kosa sana, sana sana. Sana.
Sasa kama umefikiria hivyo, kwanza wewe sio mtu sahihi wa kukaa na huyu mtoto tena.
Niliomba Mungu nikasema Mungu naomba nisamee.
Umeelewa? Sasa nakwambia hivi, huyu mtoto abaki salama.
Ndio. Ndio. Hata mimi mwenyewe anabaki salama. Nitaka kumpeleka kwao.
Umeshasikia hii? Si umesikia eh? Hii kauli umeisikia?
Ndio.
Ndio maana nimemwambia muandikie na mchukue. Sawa?
Haya.
Tutamsaidia mtoto, lakini kwa hatua uliyoifikia ya kufikiria hivyo,
Kweli nilikuwa nimefikia ila tu naomba nisamee. Ila nilisema Mungu alisamee tu kwa kweli.
kwa sababu sio wa kwako.
Ndio, sio wa kwangu.
Huyu mtoto sio wa kwako wewe, wala sio, yani kwa namna yoyote wewe ni bibi yake.
Ndi bibi yake ndio.
Kwa kuwaza hivyo ni kosa kisheria.
Shetani tu, alipita shetani tu kwa kweli. Ila ningekuwa nimeshafanya siku nyingi ila sifanyi tena.
Ichukulieni serious.
Nilikuwa nimeshafanya siku nyingi ila Mungu tu kweli anakataa.
Nenda na mtendaji sasa hivi.
Tutalitekeleza hili, tutalitekeleza.
Yaani si tubaki wala hata msinisindikize, muende nao sasa hivi.
Bado nimeinjika sufuria nampikia huyu hajakula.
Sawa eh?
Alikuwa ndani.
Atakuja hata mtendaji atakuja kula kwako hapo hapo. Mna mwenye mheshimiwa diwani. Mtaendelea muende mkale hapo hapo. Mmeshasikia, mmenielewa.
Sawa.
Tumekuelewa.
Sawa.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.